Usiache kusubscribe, kushare, kulike na comment. Anuwaar Online TV.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuendelee na darasa yetu ambalo siku ya jana somo letu lilikuwa ni somo la subra, na alhamdulillah tulizungumza subra kama ambavyo tulivyojaliwa na Mungu, lakini pia darasa hilo la subra linaendelea. Siku ya jana tulimalizia kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ilipokelewa na Anas bin Malik radhiallahu anhu, ambayo ilionyesha namna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kafikwa na ile sakarati al-maut. Lakini pia leo katika kuelezea subra tutaanza na hadithi ya Abi Zaidi Usama bin Zaidi bin Haritha maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa hibbihi wa ibn hibbihi. Ipokelewa hadithi na Abi Zaidi bimaana Usama bin Zaidi bin Haritha maula Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Huyu alikuwa ni mtumwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baadaye fa'ataqahu, mtumwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwacha huru. Qala, anasema arsalat bintu nabii sallallahu alayhi wasallam, binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alituma ujumbe kwa babake ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ujumbe gani alituma? Ujumbe aliyoutuma ukisema inna bini qad ihtudira, inna bini qad ihtudira, ujumbe umfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kwa hakika mtoto wangu ni mgonjwa na hivi sasa yupo katika sakarati mauti. Dakika nzuri. Ujumbe, binti wa Mtume anamtumia ujumbe babake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na binti huyu alikuwa akiitwa Zainab binti Rasulillah.
au Zainab binti Muhammad, bintu Muhammad. Zainab mtoto wa Mtume aliuguliwa na mwanawe, lakini alipouguliwa na mwanawe, yule mwanawe hali ikawa si nzuri kwa maradhi, ikafika mahala akawa yumo ndani ya sakarati al-maut. Akatuma ujumbe kwa babake, ujumbe ukisema inna bini qad ihtudira, kwa hakika ya mwanangu yupo katika hali mbaya, anaumwa na amezidiwa. Fashhadna, na kuomba njoo. Ule ujumbe ukaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa arsala, baada ya ule ujumbe kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume naye akarejesha ujumbe, yuqri'u salamu, anamtolea salamu mwanawe. Lakini katika salamu zile pakawa na ujumbe maalumu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuagiza kwa binti yake. Ujumbe huo ukisema, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, kwamba kwa hakika ni chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hicho ambacho Mungu anakichukua, lakini pia ni chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo aliyekitoa. Waislamu, ni subira sio subira? Yaani unatumia ujumbe kwamba mjukuu wako yupo katika sakaratul maut, halafu unarejesha majibu ya kicha Mungu kwa sura hii. Hakuna subira kubwa kama hii. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam majibu aliyorejesha anasema, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta, kwa hakika ni chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hicho ambacho amekusudia kukichukua, lakini pia yeye ndiye aliyekitoa. Ujumbe ukaendelea, anasema wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kila kitu duniani chenye uhai kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekipangia muda maalum wa kuishi duniani na muda maalum wa kuondoka duniani. Tufahamu vizuri? Ni subira ya hali ya juu sana ambayo kwa mwanadamu wa kawaida sidhani anaweza kusema haya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika ujumbe wake, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kila kitu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa kina muda wake maalum, muda wake maalum. Akamtuma ule mjumbe akamwambia, faltasbir, faltasbir waltahtasib.
Neno faltasbir anamwagiza kwamba mwambie asubiri, sio khitabu ya mtu anayezungumza naye ana kwa ana, bali hii taanithi ni khitabu ya mtu ambaye anapewa ujumbe yuko mbali, ujumbe umfikie, kwamba faltasbir, mwambie asubiri. Lakini baada ya kusubiri, waltahtasib, ajenge dhana ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba huu ni mtihani Mungu kampa, anatakiwa ushinde mtihani huo ili jaza yake iwe kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eleka vizuri. Kwanza awe na subira, lakini pia awe na dhana ama atie nia ya kupata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote bila nia halina malipo. Ndio maana Mtume akasema innamal a'malu binniyat. Hata somo ukafika mwezi mtukufu wa Ramadhani ama sunna yoyote ile ukafunga bila nia, basi funga ile ni habaa manthura. Eleka vizuri. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia faltasbir waltahtasib, kwamba asubiri lakini aweke dhana ya kulipwa malipo makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya jambo kubwa ambalo la taraji kumkuta. Zainab binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam alipopewa ujumbe huo, naye akarejesha tena ujumbe kwa babake. Fa arsalat ilaihi, akatuma tena ujumbe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuqsimu alaihi la yatiyannaha, akimwapia baba yake kwamba baba yangu namwapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya mtoto si nzuri na kuomba uje. Faqama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikabidi anyanyuke, ikabidi anyanyuke, lakini hakwenda peke yake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam faqama wa ma'ahu Sa'd ibn Ubada, akamchukua sahaba wake akiitwa Sa'd ibn Ubada, akamtaka washirikiane safari. Wa Muadh ibn Jabal, pia Mtume akamchukua Muadh ibn Jabal. Wa Ubay ibn Ka'b, na akamchukua pia Ubay ibn Ka'b. Wa Zaid ibn Harith, na akamchukua Zaid ibn Harith. Wa rijalun, na kundi la watu, akamwambia tendeni. Walipofika wamekaribishwa ndani. Farufia ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, faaq'adahu fi hijrihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua mjukuu wake akamweka katika miguu yake. Ndio vizuri. Wa nafsuhu taqaqa'u, wakati kamweka yule mtoto miguuni kwake, nafsi ya yule mtoto inahangaika, yupo ndani ya sakarati maut.
Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, macho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakaanza kububujisha machozi. Faqala Sa'd, akasema Sa'd ibn Ubada kumwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma hadha, ni kitu gani hiki? Unalia hata wewe? Sawa. Saad ibn Ubada alishangaa kumuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoa machozi ya kulia. Faqala Saad, Saad akasema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ma hadha, nini hiki unafanya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam faqala, akasema, hadhihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi. Kwa sababu si jambo geni. Mtume anamjibu Saad ibn Ubada akamwambia, hadhihi rahmatun, hii si jingine alifanya hapa ni huruma. Ni nini? Ni huruma. Jaalaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka huruma katika mioyo ya waja wake. Kwa kulia si dhambi, watakiwa ulie, lakini wakati huo unalia, jambo lile unamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa fi riwayati, na katika mapokezi mengine yasema, jaalaha Allah Ta'ala fi qulubi man shaa min ibadihi. Hii ni huruma ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika waja wake aliyowataka. Sawa. Wa innama yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Wa innama, kwa adatu hasri, kwa hakika si vinginevyo, haya ninayosema ndio sahihi. Allahu min ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutoa huruma kwa waja wake, arruhamau, wale wenye huruma. Kwa wale wenye huruma, basi Mungu huzidi kuwaingizia nini? Huruma katika nyoyo zao. Kwa kitendo cha mimi kulia si jambo la ajabu, hii ni huruma. Ndio vizuri. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na Imam Bukhari na Imamu Muslim. Nini mafuhumu ya hadithi? Tulizungumza juzi kwamba kulia si dhambi, kulia hayatakiwi katika Uislamu, ila kulia kama kulia ni sunna. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilia baada ya kufiwa na mjukuu wake. Ndio vizuri, eh? Lakini Saad ibn Ubada anamuuliza, ya Rasulullah, ma hadha, ewe Mtume, nini hiki unachofanya? Faqala, akasema, hadhihi rahmatun, hii ni huruma, jaalaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka huruma katika mioyo ya waja wake. Ni vizuri, eh? Zangu mahalu shahid ni subra. Mwanadamu Muislamu anatakiwa awe na subra katika jambo lolote ambalo limempata ama limemsibu, anatakiwa awe na subra. Na Subira ina malipo makubwa sana siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika zuri. Lakini pia tuangalie hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Suhaibi radhiallahu anhu, sahaba huyu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muiradhi. Qala, asema kana malikun fi man kana qablakum, alikuwepo mfalme katika watu ambao walikuwa kabla yenu. Wa kana lahu sahirun, huyu mfalme alikuwa na mtu mwandamizi wake. Leo unasema kamati ya ufundi, si ndivyo? Alikuwa na mtu, huyo mtu ni mchawi. Ndio vizuri. Pale Mtume anasimulia kwamba palikuwa na mtu, palikuwa na mfalme, lakini huyu mfalme alikuwa anaye mchawi kama kamati yake ya ufundi. Falamma kabira, yule mchawi alipokuwa ni mtu mzima sasa, qala lilmaliki, akasema kumwambia mfalme, inni qad kabirtu, mfalme, kwa hakika mimi nishakuwa mtu mzima sasa. Fab'ath ilayya ghulaman, nitafutie kijana, uallimuhu sihra, ili nimfundishe uchawi. Maneno nani haya? Maneno nani haya?
Ushauri kamati ya ufundi hiyo.
Aha. Yule mchawi anamwambia mfalme. Ni hadithi imeanza wa an Suhaibi radhiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume kasema, kana maliku fi man kana qablakum, alikuwepo mfalme katika watu wa zamani kabla yenu ninyi. Wa kana lahu sahirun, alikuwa na mchawi yule mfalme. Falamma kabira, yule mchawi alipokuwa kishafika mtu mzima kazeeka sasa, qala lilmaliki, akasema kumwambia mfalme, inni qad kabirtu, kwa hakika mimi niko mtu mzima nimezeeka sasa, kwa maana anahitaji mrithi. Ndio vizuri. Fab'ath ilayya ghulaman uallimuhu sihra, mtafutie kijana nimfundishe uchawi. Yule mfalme akatafuta kijana akamkabidhi, huyu hapa mpe mambo. Sawa? Wakati yule kijana anatoka nyumbani kwenda kusoma uchawi, sawa? Kwa sababu mfalme anatafuta kijana. Fabaatha ilayhi ghulaman yuallimuhu, akamtafutia kijana amfundishe. Sasa wakati kijana anatoka nyumbani kwao kila siku kwenda kujifundisha hiyo habari, wakana fi tariqi, na alikuwepo njiani akienda kusoma jambo hilo, if ghafla salaka rahibu, anapopita kwenda kusoma akasikia kuna mwanachuoni mmoja katika watu wa Bani Israeli. Akasikia kisomo kinasomwa pale, dua mbalimbali, mambo mbalimbali.
Samia kalamuhu, na akaanza kuyasikiliza yale maneno ya wanazuoni. Faajabahu, yakampendeza. Vizuri, yakampendeza yule kijana. Wakana idha ata sahira, na alikuwa anapokwenda kwa yule mchawi kusoma, mara birahibi, kwanza anaanza kupita kwa yule mwanachuoni, anapata elimu sawa sawa. Baada ya hapo anakwenda kwa yule mchawi kujifunza uchawi. Kwa hiyo anapita kwa yule mwanazuoni, waqaada ilayhi, anakaa kwake, anasikiliza, anapata taaluma mbalimbali. Fa idha ata sahara, sasa akifika kwa yule mchawi kachelewa, darabahu, yule mchawi anaanza kumtandika, anampiga sana. Kwa nini umechelewa? Na jambo hili linalokupa ni kubwa, na ushaongea na mfalme na hivi na hivi, anampiga. Fashaka dhalika ila rahibi, yule kijana akaenda kwa yule mwanazuoni, akaenda kumshtakia kama bwana, mimi najifundisha jambo fulani mahali, lakini nilipoanza kuwa nakuja kwako nachelewa kwenda kwa yule mchawi, nikifika kwake ananipiga sana, piga sana, anipiga sana. Faqala, yule mwanazuoni akamwambia yule kijana, anamshauri, idha hashita sahira, kama utamuogopa huyo mchawi, faqul, sema kwambia, habasani ahli, walionichelewesha kunizuia ni familia yangu, wazee wangu, baba na mama. Wakati nataka nitoke nije kwako, wakanipa shughuli ya kufanya, ndio maana nifanye nini, nimechelewa. Naeleka vizuri. Wa idha hashita ahlaka, na kama utaogopa wazazi wako pia watakuadhibu unachelewa kutoka kwangu, fakul, waambie, habasani sahiru, yule mchawi yule ndio kanichelewesha leo. Nilikuwa masomo makubwa sana, elimu kubwa nimeipata leo. Kwa ule ukubwa na uzito wa ilmu ndio nimefanya nichelewe. Nataka vizuri. Fabainama huwa ala dhalika, kijana huyu alipokuwa katika hali hiyo, kutoka nyumbani kupita kwa rahibu kwenda kwa sahibu, idh ata ala dabati, ghafla kafika njiani akamkuta mnyama mkubwa sana. Anasema idh ata ala dabati adhimati, ghafla akakuta njiani kuna mnyama mkubwa sana. Qad habasat an-nasa, yule mnyama kawazuia watu wasiweze kupita. Faqala, akasema kijana, alyawmu a'lam asahiru afdalu am rahibu afdal, leo nitajua leo nani bora, huyo mwanazuoni ndiyo bora ama mchawi ndiyo bora? Leo nitajua. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Akasema alyawmu a'lamu asahiru afdalu am rahibi afdalu, nitajua leo nani zaidi, yule mchawi au mwanazuoni? Leo nitajua. Akaokota jiwe yule kijana. Alipookota jiwe, faqala, akasema Allahumma, ee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kana amru rahibu ahabba ilaika min amri sahiri, Ikiwa mambo ya huyu mwanazuoni Mungu wewe wayapenda sana kwa mambo ya huyu mchawi, faqtulu hadhihi daba, basi muue huyu mnyama. Ni mnyama gani? Allahu wa rasuluhu a'lam. Alikuwa nyoka, alikuwa nani, hatuwezi kujua, kwa sababu hadithi haikutaja ni mnyama gani. Kwa sisi tukisema mnyama fulani tumemzulia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akasema tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in kana amru rahibi, ikiwa jambo la huyu mwanazuoni ahabba ilaika min amri sahir, Mungu wewe walipenda sana kwa jambo la huyu mchawi, faqtul hadhihi daba, basi muue huyu mnyama, hata yamdhi nnasu, ili watu wapite njiani. Faramaha, akachukua ile jiwe akamtupia yule mnyama. Alipomtupia fakatalaha, yule mnyama akawa amemuua. Nzuri. Baada ya kumuua, wamadha nnasu, watu wakaendelea kupita kama kawaida. Faata rahiba, yule kijana akamwendea mwanazuoni yule, fa akhbarahu, akampa habari, akamsimulia yaliyotokea. Nzuri. Baada ya kumsimulia, faqala lahu rahibu, yule mwanazuoni akamwambia yule kijana, aya bunayya. Hii ai inafanya kazi ya nidaa kwamba ewe kijana wangu, anta alyawma afdalu minni, wewe kuanzia sasa, fa inibtulita, endapo utapata mitihani ya kujaribiwa, fala tadulla alayya, tafadhali usinitaje. Tupo wote? Endapo utajaribiwa, fala tadulla alayya, usinitaje kama mimi ndio nakupa habari kubwa kama hizi. Waweza shida maana jua sio alitupa tu. Kuna dua alisoma, kuna maneno alisema, akamtaja Mungu akarusha yule mnyama akafa, watu wakaendelea kupita. Mfalme akamwambia, wewe umekuwa afadhali kuliko mimi, sawa, lakini wa innaka satubtala, nakwambia wewe utajaribiwa. Fa inibtulita, endapo utajaribiwa, fala tadulla alayya, tafadhali usinitaje. Sawa. Wa kana alghulamu yubri'u al-akmah, yule kijana akaanza kuwaponya watu wenye upofu. Ndio vizuri. Yaani mtu yeyote ambaye ni kipofu akimwambia dua anapona. Al-akmaha ni ule upofu ambao mtu aliyozaliwa nao. Sawa? Wayudawi nasa min sa'iri al-adawai, na akaanza kuwapa watu dawa, akiwatibu, akiwaponya watu kwa baadhi ya dawa mbalimbali, anawatibu. Fasamia jalisu lilmaliki, yule anayekaa na mfalme akasikia habari kwamba kijana anawaponya watu vipofu na anawaponya watu wenye mbaranga. Ni vizuri. Aliposikia haya maneno, faatahu bihadaya kathiran, akamwendea na zawadi nyingi sana.
Faqala, akasema, ma hahuna, ma hahuna, vyote hivi unavyoviona hapa laka, ni vya kwako, nimevikusanya kwa ajili yako. In anta shafaitani, endapo wewe utanitibu mimi, basi mzigo wote huu, zawadi hizi zote hizi ni mali yako. Faqala, yule kijana akamwambia, inni la ashfi ahada, mimi sina uwezo wa kumponya mtu yeyote. Inama, akaweka pia adatu hasr, kwamba kwa hakika ninavyokuambia haya ninayokuambia ndio sahihi. Inama, kwa hakika, yashfi Allahu taala, mponyaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in amanta billahi taala, endapo wewe utamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, da'autu Allah, basi nitamu. Sio, vizuri. Kijana anamwambia yule kwamba mimi si mponyaji, kwa hakika mponyaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa in amanta billahi ta'ala, endapo utamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, da'autu Allah, basi mimi nitamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fashafaka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponya maradhi yako. Hicho kitendo cha kutoona utaona mara moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo lake Mungu akisema liwe na kuwa. Kwa hiyo ukimwamini Mungu basi utakuombea Mungu na utapona. Fa amana billahi ta'ala, yule Jalisi Maliki akamwamini Mungu, akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yule kijana akamwombea dua, fashafahu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamponya macho yake. Faata almalika, akarudi kwa mfalme. Si anaona sasa. Fajalasa ilaihi, akakaa mbele ya mfalme, ama akaishi kwake mfalme, kama kana yajlis, kama alivyokuwa akiishi tangu zamani. Mfalme alipomwangalia akaona huyu anaona, anaona bwana, unaona yeye anaona. Faqala lahu malik, mfalme akamuuliza yule bwana, man radda alayka basaraka, nani alikurudishia macho yako? Ulikuwa huoni. Sasa aliyekurudishia macho yako ni nani? Sawa. Qala rabbi, yule bwana akasema aliyerudishia macho yangu ni Mwenyezi Mungu. Anawasha moto sasa, anawasha moto wa hatari. Mfalme akamuuliza, awalaka rabba ghairi, hivi wewe una Mungu mwingine zaidi yangu mimi? Yule bwana akasema, qala, akasema rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu na Mola wako wewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usalama vizuri, ndio vizuri. Akasema rabbi wa rabbuka Allah, Mola wangu mimi. Fajia bilghulami, akaja akachukuliwa kijana akaletwa mbele ya mfalme. Faqala lahu almaliku, Mfalme akasema kumwambia yule kijana, ai bunayya, ewe kijana, qad balagha min sihrika, kwa hakika uchawi wako umeshakomaa ninavyoona. Ma tubri'u al-akmaha wal absara, umefikia hatua unawaponya watu ambao ni vipofu wa kuzaliwa na watu wenye maranga, watafalu watafalu, na unafanya mambo makubwa makubwa. Naamini sasa ushakomaa wewe. Faqala, kijana akasema, inni la ashfi ahadan, mimi mheshimiwa simponyi yoyote, simponyi yoyote. Innama yashfi Allahu taala, kwa hakika anayeponyesha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sio mimi. Tauhidi sio tauhidi? Naam. Faakhadhahu, akamchukua kijana. Falam yazal yu'adhibuhu, naye hakuachwa kuadhibiwa, hata dalla ala rahibin, mpaka naye akamtaja yule mwanazuoni kama nitakufa hapa, akamtaja yule mwanazuoni. Lakini kumbukeni tukisema yule mwanazuoni alimwambia qad balagha min amrika ma ara, kwa hakika jambo lako naliona sasa limeshakomaa. Wa innaka satubtala, hakika wewe utajaribiwa. Fa in ibtulita fala tadulla alayya, lakini kama utajaribiwa basi usinitaje. Sawa. Lakini baada ya kupigwa sana akamtaja yule mwanazuoni. Fajia birahibi, akafuatwa mwanazuoni. Faqila lahu, akaambiwa irji'i an dinika, bwana, inaonekana hii dini sio nayo hii ni hatari, hizi dua dua zako hizi ni hatari. Sasa ukitaka salama, rejea katika dini yako ya zamani. Nataka nzuri. Faaba, yule mwanazuoni akakataa. Makini mwanazuoni wa Bani Israili ndio sawa. Faaba, akakataa. Fadaa bilminshari, ukaagizwa ulete msumeno. Fawudia alminsharu fi mafriqi rasihi, ukachukua ule msumeno ukaweka katikati ya kichwa chake. Fashaqahu, akachanwa kichwa. Hata waqa shiqahu, mpaka kichwa kikageuka vipande ngapi? Viwili. Ndio shakufa hivyo. Thumma jia bijalisi, viwili. Thumma jia bilghulami faqila lahu, kisha akafuatwa kijana akaambiwa haya yafuatayo. Akaambiwa kijana, irji'i an dinika, rejea katika dini yako. Faaba, kijana pia akakataa. Fadafa'ahu ila nafari, mfalme akamkabidhi yule kijana katika kundi la watu wake, min ashabi, katika watu wake. Faqala, akasema idhhabu bihi ila jabalin kadha wa kadha, mchukue yule kijana nendeni katika mlima fulani na mlima fulani. Sawa. Fas'adu bihi aljabala, mpandisheni juu ya kilele cha mlima. Fa idha balagtum dhirawatahu, pindi mtakapofika katika kilele cha mlima, basi Mwambieni arejee huyu kijana katika dini yake. Hapa kuna kitu kinachoitwa ijazi harfi, kuna maneno yametoka kidogo, kwamba mkifika naye kwenye kilele cha mlima mwambieni arejee katika dini yake, wa ila kama atakataa, fatrahuhu, basi mtupeni kutoka juu ya kilele cha mlima mpaka chini. Tuseme la ilaha illallah. Fadhahabu bihi, wakaondoka naye na kijana wakaenda naye. Fasaadu bihi aljabala, wakapanda naye juu ya mlima kileleni kabisa. Wakamtaka sasa arejee katika dini yake ya zamani. Faqala, kijana akasema, Allahumma ikfinihim bima shita, Allahumma ikfinihim bima shita, ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitosheleze nao hawa kwa namna unavyotaka. Kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu naomba uninusuru, lakini hawa usiwache waangamie. Farajafa bihim aljabal, ule mlima ule ukatetemeka ghafla namna hiyo. Baada ya kutetemeka, wale mabwana wakaanguka wote chini. Fasaqatu, wakaporomoka wote. Baada ya kuporomoka, nini kilifata? Wajaa yamshi ila almaliki, wajaa yamshi ila almaliki, wafalu fi mahali nasbi hali, yani wajaa yamshi ila almaliki, akaja hali ya kuwa anatembea mpaka nani? Mpaka mfalme. Nzuri. Mfalme akashtuka. Faqala lahu malik, mfalme akamuuliza, ma faala ashabuka, hivi hawa walikwenda nao wamefanya nini? Mbona wamerudi wao hawapo? Faqala, kijana akamjibu mfalme akamwambia, kafanihimullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu amenitosheleza nao, mimi kanusuru au kawaangamiza, kwa hiyo hawapo duniani mpaka dakika hii. Tusome tu. Fadafa'ahu ila nafari min ashabi, mfalme akaagiza kundi lake jingine wamchukue tena yule kijana. Faqala, akasema idhhabu bihi, akamwambia mchukue kijana mwende naye. Fahmiluhu fi qarqurin, kampandisheni kwenye jahazi. Huyu kijana ondoke naye sasa hivi, mpandisheni kwenye jahazi. Watawasatu bihi albahra, nende naye mpaka katikati ya bahari. Mkifika katikati ya bahari, basi mtupeni kwenye bahari kwa afya, afu niondoke zenu. Lakini kabla ya kumtupa, mwambieni arejee kwenye dini yake. Fa in raja an dinihi, endapo atarejea katika dini yake, basi mwacheni. Wa ila, kama hakurejea, faqdhifuhu, basi mtupeni baharini mwondokezeni. Eleza vizuri. Fadhahabu bihi, wakaondoka naye tena wale moja kwa moja. Walipofika katikati ya maji, faqala, yule kijana akasema, Allahumma ikfinihim. Faghariqu, wakazama wote. Baada ya kuzama, Ni kubwa kabisa. Wajaa yamshi ila al-malik, yule kijana akaja tena atembea, anakwenda wapi? Kwa mfalme. Mfalme akashtuka sana, akashtuka sana. Faqala lahu al-maliku, mfalme akamuuliza kijana, ma faala ashabuka, watu uliotoka nao imekuwaje? Faqala, akasema, kafanihimullah taala, Mwenyezi Mungu mtukufu amenitosheleza nao, wale wamekufa, mimi nimerudi. Mfalme achanganyikiwa. Baada ya kuchanganyikiwa, faqala lilmaliki, yule mfalme, yule kijana akasema kumwambia mfalme, akamwambia innaka lasta biqatili, akamwambia wewe sio kuniua mimi, kuniua huwezi. Innaka lasta biqatili, wewe sio kuniua mimi. Kama azima yako ni kuniua, huwezi kuniua. Hata tafalu ma amruka bihi, mpaka uyafanye yale ambayo mimi nitakuelekeza, basi utaniua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio vizuri. Na leo sawa. Tajma'u an-nasa fi sa'idin wahid, hebu wakusanye watu wengi kabisa katika uwanja huu, watu wajae pale. Wataslubuni ala jidhi'in, na unifunge katika kigogo cha mti. Thumma khudh sahaman min kinanati, kisha chukua mshale upinde ule, sawa, lete hapa katika mkoba wangu, mfuko wangu, chukue lete hapa. Thumma daa sahman fi kabadi alqaus, kisha chukua mshale uweke katikati ya upinde. Thumma qul, kisha sema hivi, bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola huyu kijana, useme hayo maneno. Thumma rmini, kisha nipige huo mshale. Fa innaka idha fa'alta dhalika. Thumma qala, kisha akasema bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa kijana huyu. Akauachia ule mshale yule kijana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu walipoona hilo, yule kijana kuna mazingira makubwa alikuwa ametengeneza pale. Muda hautoshi, muda hata wa adhana ushapita, niende kwa haraka haraka. Kuna mazingira makubwa ambayo alikuwa ameyatengeneza. Baada ya kuona kwamba hila zote za mfalme zimeshindwa kumuua yule kijana, lakini alipopewa masharti aseme bismillahi rabbil ghulam, afanye hivyo kijana atakufa, na kweli kafanya hivyo kijana akafa. Faqala nnasu, watu wote wale wakasema amana birabbil ghulam, kuanzia leo na sisi tumwamini nani? Mungu aliumba huyo kijana na sio mfalme. Hamuoni kama kuna jambo kubwa hapo? Na watu wote wale ambao walikuwa wanamkubali mfalme kama Mungu wakageuka. Faqala nnasu, wakasema watu, amanna birabbil ghulam, kuanzia sasa nasi pia tumwamini Mungu wa kijana huyu. Fautia al-maliku faqila lahu, mfalme akafuatwa akaambiwa maneno, araaita ma kunta tahdharu, umeyaona yale ambayo ulikuwa unayatahadhari nayo, umeyaona? Wallahi nazala bika hadharuka, kwa hakika ile tahadhari yako imekuporomokea leo. Sawa. Qad amana nasu, watu wakamwamini Mungu alimuumba nani? Yule kijana, Rabbil ghulam. Mfalme alipoona sasa watu wameshageuka, fa amara bil ukhdudi, akaamrisha mara moja mahandaki ya chimbwe katika njia za kutokea kwenye mji ule, basi mahandaki ya chimbwe. Sawa. Fa amara bil